Mambo vipi?
Fresh tu.
Nimekuja tuongee. Maana naona simu zangu upokei kwa nilikuwa.
Oya, sikia. Naomba uende tu. Mimi na wewe hatuna cha kuongea. Na naona huu ndio uwe mwisho wetu. Naomba tuishie hapa.
Kivipi sasa? Kwa nini yani? Mimi sioni kama
Nisikize Kidi. Wewe hauna makosa na wala mimi sina makosa. Yaani hakuna mwenye makosa kati yetu na wala hakuna wa kulaumiwa. Ila kutokana na hii situation iliyojitokeza kati yetu, mimi naona siwezi tena kuendelea na wewe.
Naelewa. Najua mama atakuwa amekueleza kila kitu. Lakini mimi sioni kama ni sahihi kuvunja uhusiano. Naona tuna nafasi ya kuweka mambo sawa na tukaendelea. Mimi sikuwa najua kama yule ni mdogo wako. Na hata hivyo mimi sijawahi kulala na mdogo wako.
Ni sawa, naelewa. Lakini nawezaje kuwa na amani ya kuwa na wewe? Yaani nawezaje yani? Hata wewe ulifikiri hilo? Yaani mtu ambaye mdogo wangu, aisee, hapana. Mimi siwezi. Siwezi. Nitakuwa dada wa aina gani sasa kwa mdogo wangu? Tuishie hapa tu.
Tunaishiaje hapa sasa? Tunaishiaje hapa? Mbona unachukulia vitu simple simple? Hebu angalia. Mimi nakupenda wewe. Na ndio maana hata nilimkataa yule kwa ajili yako. Wewe ni
Oya Kidi. Mimi hapa mtaani ni mgeni. Sitaki tujaze watu hapa. Kwa hiyo tusiongee sana. Naomba tu uelewe nilichokuambia. Fanya uende.
Mimi siwezi kwenda bwana mpaka tuweke sawa hili swala. Naomba tuingie ndani tuongee vizuri.
Naomba tuishie hapa mzee. Mimi siwezi tena kuendelea na wewe. Na wewe naomba ulielewe hilo. Hatuwezi tena kuendelea na hili sio kosa lako. Bali ni kutokana na mazingira yalivyo inabidi iwe hivyo. Wewe fanya uende tu. Nenda ukaanze maisha yako upya. Tafuta mtu, pendana naye, achana na mimi. Nenda ukafanye maisha yako.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah.
Vipi?
Yaani uko serious kabisa ndo tunaachana?
Bro, mi niko serious. Niko serious kabisa, sitanii.
Sawa. Kwa hiyo unataka tuachane kisa mdogo wako ananitaka? Hiyo ndo sababu?
I say. Yaani jambo moja unataka tuliongelee mara kumi kumi? Naomba unielewe basi, achana na mimi.
Naomba nikuulize kitu. Unanipenda unipendi?
Ah, mm, mm, mm.
Unanipenda?
Ah, mm, mm.
Unipendi?
Oh, moyo, pole moyo wangu moyo.
Nijibu basi. Unanipenda unipendi?
Mm, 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 mm.
Sikupendi.
Mimi mwenzenu nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanauma kama hivi. Mimi mwenzenu nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanatesa kama hivi. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama kupenda ndo kuna kuwaga hivi. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanauma kama hivi. Nimekuzoea mwenzako, Afadhali nione huruma.
Sheila. Sheila.
Na kama moyo wangu ungekuwa na mdomo, basi ungesema wenyewe unavyokupenda wewe. Huu moyo wangu ungekuwa unaongea, ungeusikia mwenyewe unavyotaja jina lako wewe. Oh, moyo, pole moyo wangu, moyo, pole moyo.
Njoo usiogope. Oye. No. Nasikia harufu ya wageni leo. Karibu sana. Tuliho.
Mganga, sisi hapa tuna shida.
Ndiyo mama.
Mjomba wangu hapa ana shida sana. Kuna mwanamke anamsumbua.
Ngamira ngamira.
Sasa nilikuwa nataka ufanye jambo. Yule mwanamke ampende mjomba wangu, asimsumbue tena.
Hilo swala limekwisha. Mi wananiita mganga Chaka, hakishindikani kitu. Ukitaka dawa ya aina yoyote unaipata hapa. Dawa ya mapenzi, dawa sijui ya kuwanga, dawa ya kufanya nini. Ukitaka nikupeleke Freemason na kupeleka hapa. Mumefika Hakishindikani kitu.
Yaani mganga, nataka ufanye dawa kweli kweli, yule mtoto anigande. Yaani anigande zaidi ya kupe anavyomganda ng'ombe. Nataka anigande zaidi ya kiroboto kinavyomganda kondoo. Nataka mtoto yule anigande zaidi ya utitiri unavyomganda kuku. Yaani nataka asiondoke katika maisha yangu. Kila ninachokisema mimi anisikilize, aniheshimu, anipende zaidi hata upendo wenyewe. Yaani nataka yule mtoto kwangu, yaani upendo uwe umepitiliza, umezidi mpaka mipaka. Yaani mimi nikikitaka jambo, mimi nikikataa, nikinuna tu mtoto analia, mume wangu, kwani unachukia hivi? Mimi sipendi ukasirike. Yaani nataka yule mtoto awe hana kauli juu yangu. Yaani yale mapenzi nataka ayazidishe mpaka mimi sasa ifike hatua nione tena kama kero. Yaani nataka anigande mpaka ukifika wakati sasa mimi ninapotaka kutoka mle ndani kwenda kufanya majukumu yangu, ifike hatua mimi niwe namtoroka, manake nikimwomba ruhusa asiniruhusu. Mganga, naomba ufanye mambo yako jamani, haya mambo nataka yaniendee vile ninavyotaka. Yule mtoto nampenda na ninamuhitaji. Baba.
Msijali. Hapa mmefika na shida yenu imekwisha. Mwenye deweje.
Asante sana mtaalam, yaani mimi nakuaminia.
Sasa kabla tujaendelea, wekeni sadaka ya mizimu hapa, kazi fanyike. Safi sana. Abakura bakura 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 bakura. Rondera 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 bakuru. Kwecha habari nitubirieni kidogo, musiogope. Noma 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 chuya noma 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 noma. Noma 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 mama noma. Hii ni noma zaidi ya Kigoma. Noma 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 noma. Hii ni noma zaidi ya Kigoma. Abakura bakura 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 bakura. Sasa suala lenu limekwisha. Kitu hiki baba. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa na kukabidhi hii hapa. Unaiona? Hii hapa masharti yake. Hakikisha siku utakapoenda kukutana naye utang'ata kidogo, uweke chini ya ulimi. Utakachokuwa unazungumza chote atakikubali, atakuelewa kinoma noma. Na hakikisha baada ya hapo umubusu ili kazi fanye kazi vizuri. Noma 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 noma. Vigezo na masharti usikosee. Kamata hii.
Haya. Asante sana mtaalamu. Yaani nikifanikiwa kumpata yule binti kupitia hii dawa, lazima nitakupa zawadi. We subiri tu, wewe mwenyewe utafurahi.
Usijali kabisa, lazima ufanikiwe. Mimi ni mganga kiboko kwenye masuala ya mapenzi. Hata penzi la Harmonize na Kajala mimi ndo nimelirudisha. Ondoa shaka kwa hilo, lazima ufanikiwe. Noma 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 juu ya noma. Halo mpenzi wangu. Ah, kivipi sasa? Tuachane kivipi? Unajua tunapendana sisi ni wapenzi, mimi nakupenda sana. Tunaachanaje sasa? Mpenzi.
Subiri kwanza kidogo. Halo. Chumba na sebre? Kinapatikana. Chumba na sebre na choo ndani kinapatikana, lakini kodi ni 150,000 kwa mwezi.
Pole sana kwa changamoto, madam.
Asante sana.
Hata hivyo haikuwa tatizo kubwa sana. Tumefanya vipimo tukagundua kuwa presha yako ilishuka ghafla, ndio maana ukazimia.
Ah, da. Kumbe.
Yeah. Ila hapa kuna kitu kingine tumegundua.
Kitu gani, dokta?
Wewe ni mjamzito, una mimba ya wiki 2.
Nina mimba?
Kwa sasa hali yako iko stable. Tutakupa dawa za kuongeza damu na ushauri wa lishe. Unahitaji kupumzika na kuanza kliniki mapema.
Mambo vipi? Vipi, uko fresh? Vipi, uko sawa? Ulikuwa wapi kwani?
Nilikuwa dukani tu hapa.
Mbona kama uko sawa?
Niko sawa mzee.
Hiyo nini?
Mzee, kwani wewe unataka nini? Alafu si nishakwambia uachane na mimi wewe.
Yaani unajua sio rahisi kama unavyodhani. Yaani kuachana na mtu ambaye unampenda na umemzoea. Sijui nikwambie nini unielewe, lakini sio rahisi, ni ngumu sana.
Fanya kama tujawahi kujuana. Yaani fanya kama tujawahi kuonana vile. Alafu wewe ni mtoto wa kiume bwana, acha kuendekeza mapenzi. Alafu fanya uende mzee, mimi na mambo yangu kichwani mengi yananichanganya, nataka nipumzike.
Fanya uende mzee.
Mbona unanitesa hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi. Ah. Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, mi mwenzako nao kukupenda ndo ugonjwa wangu, na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria.